Ulimi uliohifadhi Qur'ani, ulimi uliohifadhi hadithi, ulimi unayemwogopa Allah hauwezi kutoa matusi. Kweli au sio kweli? Ndiyo. Sasa wewe ukitukana, tutakuuliza umejifunza kwa nani? Tunaomba matusi aliyetukana Mtume kumtukana mwenzio mpaka wewe ukajifunza. Alafu Allah akasema tumewafanyieni makabila ili mpate kujuana, mbora kwangu ni mcha Mungu, inna akramakum inda Allahi atikakum. Mbora sio mwenye hela, mbora sio mwenye rangi nzuri, mbora ni yule mcha Mungu. Nataka nikuombeni huu ujumbe naowafikishia, wafikishieni ndugu zote wa Kiislamu. Tusitie aibu, tusitie aibu. Waambieni hao Waislamu, waambieni waache, wakome, mpango huu haupo. Hivi kwanza mnanielewa mnielewi? Pale limefunguliwa kanisa la Wasabato, na aliyefungua pale lile kanisa ni kijana mchungaji niliwahi kufanya naye mkutano dibeti kanisani Tanga. Kwa hiyo pale nilimchukulia waumini wengi sana. Kwa hiyo akawa amepata hapo, kuna mrangi sijui kamuuzia, kwa hiyo kafungua kanisa, na kwa bahati mbaya kuna warangi wameingia sasa hivi wanaimba kwaya. Wallahi kama nasema uongo, Allah afute amali zangu. Kuna mzee mmoja wa Kirangi anaitwa Shabani, kasema mimi nimefurahi, nimempokea Yesu na sasa hivi mimi ni mwimba kwaya, ni msabato. Yaani ni mzee, ni mtu mzima, acha kina mama, acha vijana. Kwa hiyo mimi nimeenda kule na vijana wangu, alhamdulillah, tumejalia lile kanisa halipati tena watu wale waliokuwemo, na inawezekana wote wakatoka. Semeni inshallah. Tumelibomoa vibaya sana. Tulikuwa na mada Yesu kafa msalabani, tukawa na mada Yesu ni mwana wa Mungu, tukawa na mada Yesu ni Mungu mwenyewe original. Kwa hiyo mada zote tumefika, nilikuwa na vijana wangu na nyinyi mtuombee dua. Ajabu kumuona mrangi duniani anaimba kwaya. Hizi ni katika dalili za kiyama, au nyewe mnasemaje? Mbona mtaki kujibu? Nyewe wazee mtaki kujibu? Au mimi naongopa kweli? Nyewe wazee, nyewe wa Kirangi, mrangi anaimba kwaya toka lini? Asili ya mrangi ni Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Alafu Allah akawajalia Warangi kuwa na sauti nzuri. Allah akawajalia Warangi kuwa wanahifadhi hadithi za Bwana Mtume Muhammad. Ukiona kuna mrangi anauchezea Uislamu, basi ujue akili hana. Kwa hiyo tumemaliza sisi, tumekuja hapa, tuko kijiji kimoja hapa mbele hapa, na hapo tunafanya mkutano kwa ajili ya Waislamu kuwalingania wafanye ibada, watoe sadaka, waache ushirikina, wampende sana Allah na wampende sana Bwana Mtume Muhammad. Ndio kazi yetu, na nyinyi mtuombee dua. La tatu, nataka kuongelea amani. Amani ndugu zanguni ni kitu muhimu sana. Hawa wazee wetu hawa waliodai uhuru, bila amani kuwepo hapa tulipo tusingefika. Au mnasemaje wazee? Wamedai uhuru kwa sababu nchi iwe na amani, watu wafanye ibada, watu wafanye kilimo, watu wafanye maendeleo kutokana na amani aliyetupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nataka nikupeni taarifa ndugu zanguni wa Kondoa, amani ikiwa hakuna, hata wajukuu hamtopata, watoto hamtopata. Amani ikichafuka, hakuna mume na mke watakayetafuta mtoto, hamna fulani. Amani sio ya CCM, amani sio ya Chadema, sijui amani sio sijui ya Chauma, amani sijui. Amani ni ibada ya Allah, na ndio maana Mtume anaambiwa salamu ya watu wa peponi itakuwa assalamu alaikum.
Ukisoma 10:10 Qur'ani, amani iwe. Ndio maana Waislamu kila wakati wanatakiana amani, kwa sababu ni ibada ya Allah. Dunia nzima watu wote tumezaliwa tumeikuta hii ibada ipo ya amani. Kwa hiyo ukimwona mtu anavunja amani, maana yake anamkosea muumba wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ajiandae kwenda kujibu. Kwanza ngoja nikuulizeni, mnanielewa mnielewi? Nielewe vizuri, maana katika watu wanayejua kuongea mimi, katika watu wanayejua kuongea mimi, yaani ukinitoa mimi katika watu wanayejua kuongea, we unaandikiwa dhambi. Ukisoma Yohana 20:17, Yesu anawakuta wanafunzi wake, anawaambia amani iwe kwenu, kwa Kiswahili. Kwa Kiarabu assalamu alaikum. Tena ukitoa amani unapata thawabu. Allahu akbar, unapata thawabu. Kwa hiyo asije mtu akawashawishi nyinyi Waislamu wa Kondoa, sijui tuandamane, sijui tufanyeje, sijui waambie sisi hatukuletwa kuandamana. Sisi tumeletwa kuswali, tumeletwa kufanya ibada ya Allah. Mnanielewa mnielewi? Kwa hiyo nataka nikuhusieni, na uzuri mna bahati, akia Mungu OCD wenu hapa, wallahi yule kijana ni mzuri sana. Nimemfuata mimi yule bwana, nikamwambia naomba kibali, akanambia shehe, wala usipate tabu, kaandike barua. Akanipeleka kule mnani sijui wapi kule kunaitwaje, kijiji gani kile, Kingali. Akanambia kamuone mwenyekiti wa kitongoji, rudi hapa na kusainia barua. Dakika 20 nyingi kanipa kibali, na nikamwita mimi kwenye muadhara, nikamwambia ongea. Akaongea pale, akawahusia vijana wa Kristo na Waislamu wadumishe amani katika nchi hii. Amani ikivurugika, nyinyi mahindi ya mlimi wala alizeti. We bunduki zinapigwa, utaenda kuvuna alizeti? Nyie wazee nakuulizeni, nyie wazee nyie, utaenda kuvuna alizeti? Amani ni kitu muhimu. Tumwombee dua sana yule kijana OCD yule, Allah ampe afya na amuongeze cheo, semeni amin. Yeye na wasaidizi wake OCCID, mpelelezi wa wilaya, ni watu ambao hawana mfano. Wametufuata kule siku mbili, siku mbili wamekaa wanasikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala humlipa mtu kutokana na matendo yake anayoyafanya. Na dada mmoja aliyetuchapia pale kibali anaitwa Fatuma maskini, na yeye tumuombee dua, yuko kwenye ofisi ya OCD, na Mwenyezi Mungu na yeye ampe cheo, semeni amin. Yaani katika watu muhimu ambao hawana matatizo, hawana. Leo nikasema niitumie nafasi hii kwanza, tutaombea dua Kondoa yetu, Allah aipe nuru, wakazi wote wa Kondoa wote, Mwenyezi Mungu ajalie wote waingie Jannat Firdaus. Kuna madhambi yanafanywa baadhi ya nchi nyingine, hapa Kondoa hayapo. Kweli mimi nakwambieni, kuna mabalaa yanafanywa nchi nyingine, hapa hayapo. Hapa huwezi kupita nyumba mbili ukaacha kusikia watu wanasoma Qur'an, huwezi. Kama hujasikia kwenye simu, unaisikia kwenye redio. Kama hujasikia kwenye redio, unamsikia mtu kashika Qur'ani anasoma. Nenda Dar es Salaam kama utapata mtu anasoma Qur'an, subutu. Kila mtu yuko busy, anakimbizana njaa, anatafuta dunia, wachache sana. Lakini kwa kuwa Kondoa asili yake ni Uislamu, na kuna mzee hapa, mfalme alikuwa hapa, mzee wa Kirangi 1900 kaupokea Uislamu. Wallahi wa billahi wa tallahi, ikifika kiyama ukimkuta Mrangi kaingia motoni, kataka mwenyewe, kataka mwenyewe. Ndio maana niliwaambieni hapa siku ya kwanza, wasomi wakubwa duniani wa tauhidi wenye pumzi duniani, kijana Idi. Idi ndio mwenye pumzi dunia nzima.
Wachina wamemkubali, wa Indonesia wamemkubali, wa Malaysia wamemkubali. Ndio kijana mwenye pumzi dunia nzima. Akianza alhamdulillahi rabbil alamin mpaka anamalizia amin, karibu nusu saa. Au nyie hamjamsikia? Sasa nani mshawahi kumsikia? Semeni kweli, nani mshawahi kumsikia? Kabila gani yule? Ndio leo inafikia Mrangi anaimba kwaya, inna lillahi. Mtihani sio mtihani, mtihani. Nataka nikuombeni huu ujumbe nawafikishia huu, wafikishieni ndugu zote wa Kiislamu, tusitie aibu, tusitie aibu. Waambieni hao Waislamu wanataka kuingia kwenye dini ambazo hazipo, waambieni waache, wakome. Mpango huu haupo. Sikiliza, sikiliza maneno hayo. Alyauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum islama dina. Suratul Maida 5:3. Mtume karne ya 8 anaambiwa leo, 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 leo nimekutimizieni dini yenu na nimekupendeleeni muwe Waislamu na nimekuchagulieni Uislamu uwe dini yenu. Hivi nataka nikuuliza, wewe umechaguliwa dini na Allah, unaleta ujanja? Wewe umechaguliwa dini na Allah, unafanya ujanja? Wallahi wa billah watallahi. Nataka nimalizie, kijana wafanyeni dua, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote sisi tufe ni Waislamu. Uislamu umeleta mambo mema bwana. Kwa mfano, Allah anatuambia katika Qur'ani, mwanaume asimdharau mwanaume mwenzie, inawezekana huyo mwenzie akawa bora kuliko yeye. Kwa hiyo ukiona Muislamu anamdharau Muislamu mwenzie, huyo amempinga Allah. Alafu Allah akasema tumewafanyieni makabila ili mpate kujuana, mbora kwangu ni mcha Mungu. Inna akramakum inda Allahi atikakum. Mbora sio mwenye hela, mbora sio mwenye rangi nzuri, mbora ni yule mcha Mungu. Unaweza ukamtukana mtu, kumbe yule uliyemtukana akawa bora kuliko wewe unayetukana. Inawezekana, haiwezekani? Allah ameweka hiyo, mwanaume asimdharau mwanaume mwenzie, wala mwanamke asimdharau mwanamke mwenzie. Hao mnayewadharau, hao mnayewatukana wanaweza kuwa bora kuliko nyinyi. Nini maana yake? Maana yake Allah hapa alileta watu waheshimiane. Unamheshimu mtu wa dini nyingine, usimtukane. Ukitaka kumpa mawaidha, unamwambia mawaidha ambayo Mtume kayafundisha, wala usimtukanie dini yake, kwa sababu ukimtukania dini yake, maana atakuona wewe huna maana. Na ndio maana Bwana Mtume alifaulu kufanya kazi ya kutangaza dini ya Allah. Ndio maana akawapata Warangi, akawapata Wanyamwezi kama sisi, akawapata Waha, akawapata Wagogo. Angetukana angetupata? Na kuulizeni, angetukana angetupata? Ulimi uliohifadhi Qur'ani, ulimi uliohifadhi hadithi, ulimi unayemwogopa Allah hauwezi kutoa matusi. Kweli au sio kweli? Ndiyo. Sasa wewe ukitukana, tutakuuliza umejifunza kwa nani? Tunaomba matusi aliyetukana Mtume kumtukana mwenzio mpaka wewe ukajifunza. Hivi kwanza mnanielewa mnielewi? Na kama kuna mtu hanielewi mimi, hatomwelewa mtu mpaka kiyama.
Ndiyo. Kwa hiyo nataka nikuombeni tufanye kazi ya Allah, tusome Qur'an, wasomesheni hawa watoto hawa, mmewaona hawa hawafiafi sana, hawa hawafiafi sana vijana, lakini hawa ndio watakayekuja makaburini kutuombea dua. Nyinyi wazee mtakapokuwa, sio mimi, nyinyi wazee mtakapokuwa mmetangulia, mko kaburini, hawa watoto hawa ndio wanakuja kuombeeni dua pamoja na mimi. Wallahi wa billahi, kufa akwepi mtu. Kuna mtu mmoja nimemsahau bwana, we nani, Mbogo, yule bwana aliyekufa wapi huku Beusi ni ya nani yule? Ah, ngoja nitamkumbuka. Huyo jamaa alikuwa ni tajiri dunia nzima. Siku anaumwa walikwenda madokta wa ulimwengu mzima kwenda kumtibia, lakini madokta wakati wanamtibia, malakul maut umekaa pale, amekwenda na madawa kontena, amekwenda na madokta maspecialist wa dunia nzima. Hatima yake ilikuwa nini? Malakul mauti kaichukua roho yake. Kwanza, malakul mauti hana mpango wa kumwogopa mtu. Pili, malakul mauti huwa apoteze muda aliyoandikiwa mtu kuondoka. Tatu, malakul mauti huwa hana maongezi na mtu. Nne, malakul mauti huwa hasahau. Tano, malakul mauti hatosema na yoyote mpaka kiyama. Mmenielewa? Hii nyie wote, nyie si wanavyuoni, nyie mmehifadhi hadithi. Haya maneno niliongea hapa nyie hamna. Maana yake siku ukimuona safari imekukuta, hana kuahirisha, si ndio ilivyo eh? Huwa hasahau muda, na ndio maana hapa msikitini yupo, anapita kila sehemu, anaangalia nani muda wake umefika, niondoke naye hapa hapa. Kishapita kwa shehe aliyetusalisha, natoa mfano tu, kaenda huku, kaenda huku, kaenda huku, anaangalia. Nikuombeni wote tuliyefanya ibada hapa msikitini na tuliyefanya ibada mji wote wote wa Kondoa, tunamuomba ya Rabbi aipokee Ijumaa yetu, Ijumaa ya mwisho katika maisha ya Kondoa. Yaani hii ni Ijumaa yako ya mwisho katika maisha ya Kondoa. Itakayokuja sio hii, hii imepita, inabaki mahesabu. Itakayokuja nyingine. Ya Rabbi, tunakuomba utuhifadhi katika toha yako.